Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa SDK Media, mimi ni Mura 28 hapa. So tuko hapa maeneo ya Kongowe Mzinga, tunapiga stori na mashabiki mbalimbali wakiwemo mashabiki wa Yanga pamoja na Simba. Hii yote ni kufuatia kutamatika kwa raundi ya pili ya mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho na timu za Tanzania zote mbili kupasuka. Zote zimepasuka zikiwa ndani ya nchi moja ambayo ni Algeria. So, ebana, mambo vipi kaka?
Bwana, habari nzuri, habari za kwako bwana?
Salama. Ilikuwaje juzi kwanza mkapasuka na kwa upande wenu nyinyi wananchi
Ila una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw, lakini kuna kushinda. Na yote ni matokeo, na sisi kama wananchi, kama wanachama na washabiki na wapenzi wa Young Africans, sisi tunapokea matokeo, tunamshukuru Mungu. Hiyo tumemaliza, tunajipanga ijayo.
wanasema mmeshenyetwa mara mbili mfululizo? Amewashenyeta Al Hilali, amekuja MC Alger.
Hayo yote ni matokeo. Yote ndio tumesema, hayo yote ni matokeo.
Wewe una uhakika wa kutoboa wewe?
Tumeshenyetwa mapema. Na uhakika kabisa, wala sijakata tamaa.
Utoboi wewe, labda utoboe nguo.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Utoboi, utoboi.
Kwa lipi? Sasa nisitoboe kwa
Kwa sababu Mazembe wewe kama utamfunga nje ndani utakuwa na pointi 6. Haya, huyu alioshinda jana dhidi ya Mazembe ana pointi ngapi unajua mpaka ana pointi 6.
Sasa kashinda kwangu mimi, kashinda huko. Ana pointi 6. Yeah.
Haya, na wewe zile 6. Haya, kwa mfano yeye mechi zilizobaki zote atoe suluhu, nani mwana faida? Atoe zote wawili.
Kwani wanaingia wangapi? Sasa si ndio pamoja na mimi?
Wewe hapo wewe.
Sasa mbona nikatalia?
Wewe unaingia vipi na wakati ushabomolewa?
Na sasa wao nimemuelewa na nani sasa?
Eh?
Bwana hujanielewa. Wewe umesema Aaron Cheneta mimi jana anakuwa na pointi 6. Kwani anaingia mmoja, anaingia wawili. Si ndio pamoja na mimi Yanga?
Wanaingia wawili.
Mimi na rekodi ya hizo. Yanga rekodi zake ndio hizo, aanzage vizuri katika mashindano ya mwanzo, aanzage vizuri. Katika hatua ya makundi Yanga aanzage vizuri.
Basi
Wewe mwenyewe rekodi ya mwaka jana umeona.
na mimi sianzaje vizuri katika makundi.
Sasa wewe mwaka huu umecheza na wabovu wenzako. Kilema nani kipofu kamkokota kipofu mwenziwe, mmeingia shimoni wote.
Wewe uliocheza naye juzi mzima yule.
Sasa wewe klabu bingwa anakuwa timu mbovu.
Wasiwe wabovu vipi?
Ndio maana ikachekechwa, timu mbovu zikakaa kundi lake na timu nzuri ikakaa timu ya shindaneni wenyewe kwa wenyewe. Mbovu atashindana na mbovu mwenziwe.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba wamekutana wabovu watupu.
Wabovu watupu.
E bwana
Na ndio mwenyewe umeona ile hali namna ilivyo wabovu umeona. Yaani mimi nikwambia hawa kafu. Ni kweli kwa wako makini sana namna ya kuchambua hizi timu. Wanajua kabisa wewe tunakuwa wewe mlemavu tutakuweka na mlemavu mwenzio, na wewe afueni tutakuweka na afueni mwenzio, na hawa walikuwa na ubora tutawaweka huko. Sasa mchakato ule ndio umekwenda umejionyesha jana pale. Jana pale umejionyesha. Iwe itakavyokuwa. Leo wewe ukiniambia kwamba eti imekosewa sababu utakia ingie nani kule?
Mimi nimekwambia nimekosea hesabu.
Mwanzo ulizungumza maneno yako hapa au sasa kwa sababu sababu imekosewa, nikwambia itakiwa ulisema hivi kwamba ndio walikuwa wanaanza sasa kuchangamka, maana yake wangechangamka wale ingetokea nini pale?
Ningesawazisha goli.
Kwa hiyo
Nadhani umakini tu ulipungua sana
kutoka kwa nani? Kwa kocha wa nani?
kwa wamaliziaji. Kocha anahusiana nini? Kocha anacheza.
Maliziaji Hamza kamaliza. Malizaji kamaliza Hamza.
Tunazungumzia kwa mpinzani, hatuzungumzii kwetu.
Wewe sasa
Wewe huwezi ukaenda kuiwasha nyumba yako mwenyewe, unazungumzia nyumba ya mwenzio.
sasa unajua na huu mpira nao unatakiwa nao muwe na uelewa kwamba mama amezungumzia swala la ulipaji wa goli, analipa goli katika staili gani? Watu wamejua kwamba goli moja milioni 5, na mimi naamini kabisa milioni 5 5 5 Simba anapata.
Wanapata 5 ndio.
Na ndio maana nikakusifu nikasema nani mtani wewe mwenzangu uko vizuri, una pointi 3 mkononi na milioni 15 kwenye raundi ya pili.
Na milioni 5, na milioni 5.
Milioni 5 unapataje sasa?
Si ndio goli niloshinda? Nimeshinda goli moja au?
Bwana, juzi mlimcheka sana mtani tena sana, lakini sasa mlikuwa
Mtani lazima tumcheke kwa sababu mbovu. Ana wazee.
hamujui hatima yenu ni nini. Jana mmepata goli mapema tu mkaanza kushangilia.
Labda nikuulize wewe kwanza, wewe mwenyewe. Kati ya Simba na Yanga nani ana faida kidogo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, angalau ambaye ana faida kwamba angalau tukishinda mechi inayofuata tu tayari ana faida nani? Mwenye faida nani?
Kwani faida, kwani mashindano yamekwisha?
Nimekuuliza kwa sababu wewe ukishinda mechi moja ndo kwanza una pointi 3.
Haujakuwa na faida bado.
Mimi nikishinda tayari na pointi 6.
Kwani mashindano yamekwisha?
Yamekwisha tayari. Sasa unamfunga nani wewe mbovu na wazee wale unamfunga nani?
Kwa hiyo wewe mzima ndio kufunga goli lako mwenyewe ndio uzima ule. Ule ni uzima ule.
Wonzani mimi ndio, wonzani nyumbani anayekuja mimi anapona.
Eh bana, sawa sawa na mtu
Anayekuja nyumbani mimi haponi. Ulielewe hilo kwa.
Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi nyote wawili, maana huku ni Simba, hapa ni Yanga, nyote wawili Mlikataa kupanda ndege moja kwa kuogopa mkifungwa mtachekana. Sasa nyote mmerudi na tena mmekula dozi ya mbili mbili, kilichoongezeka mmoja amepata goli tu ugenini. Mnaonaje sasa msipande ndege moja?
Wao ndio wamegoma kupanda ndege na sisi. Lakini sisi kwa kuwa tukitangulia kule tunasubiri uwanja ndege.
Na mimi siwezi kupanda ndege na wewe.
Ili tu mfike nyote Kariakoo.
Tufike pamoja kwa sababu sisi
Mimi siwezi kupanda ndege na wewe ukanitia nuksi.
Sasa nuksa kutia nani?
Wewe siwezi kupanda ndege na wewe.
Ile nuksa kuna kujifunga mwenyewe kakutia nani? Na mimi nakwambia ukisha mtu mtangazaji, lile goli alikuwa na mipango, lile goli la Mohamed Hussein alikuwa na mipango lile.
Umejitia mwenyewe.
Na ndio maana imeshindwa kupatikana nyingine. Magoli kama yale yanatokea, magoli kama yale yanatokea, yanatokea tokea katika mashindano haya.
Kati ya goli la Shabalala na magoli walofunga wale, ya kuliko wapi goli bora lilofungwa?
Wale walifunga goli na mipango.
Nani alofunga goli bora?
Goli la kukulazimisha mpinzani ufanye makosa ni goli la mipango. Yaani wachezaji timu ikikuwa na kulazimisha ufanye makosa, hiyo ni goli la mipango. Maana kwa yale ile wameenda kufanyia, wameenda kupewa maelekezo katika chumba cha kubadilishia nguo. Wameona mapungufu ya Simba, wakaambiwa hii mapungufu kayatumieni hivi. Wale watu wanaambia sehemu fulani, kwa walazimisheni wafanye matatizo. Kwa hiyo nyinyi mmelazimishwa kufanya makosa.
Swali nililokuuliza umelielewa?
Goli la mipango lile wale jamaa.
Magoli jana yamefungwa matatu. Katika hayo magoli matatu, ni goli gani ambalo wewe umeliona ni zuri?
Goli la kona, goli la kona
Lilofungwa yani na wewe ukalifurahia?
La Hamza.
la Hamza. Ni goli.
Sio kweli. Sio kweli.
Huu mtazamo wake yeye goli la Hamza.
Sasa wewe umeniuliza mimi.
Mtazamo kwa wewe sasa. Mimi la Shabalala.
Shabalala alikuwa na mipango na mali imeshindwa kujirudia. Sasa liko wapi limrudia wapi? Kama ingekuwa goli ile mipango, ingekuwa kwa sababu ule Shabalala mwenyewe hakujua kama pale anataka kushinda au anamwaga cross ndani. Mungu tu amepiga ule upepo ukaenda tu. Yaani mpira umepelekwa na upepo tu umeingia katika goli. Na ndio maana kipa akapata butwa, wachezaji wao wameshangaa. Lakini kama ingekuwa
Kwa hiyo kipa aliona upepo sio mpira.
yule kipa ule mpira umepea, yani au kujaa katika mguu wa Mohamed Hussein. Kwa hiyo umechinjika hivyo, kama umepigwa kofi, umeingia yenyewe. Si mipango ile.
Lakini kama huoni kama ndo goli bora.
Goli bora kutoka goli bora singepata ushindi, goli bora inakuwa goli ile goli ile.
Haijalishi ushindi, ila katika magoli matatu ambayo ya jana lile nao lilikuwa miongoni mwa goli moja.
Goli bora. Goli bora ile kona lile.
Na mashindano yote mimi niliyoyaona yaliyopita hamna goli alofunga kama la Shabalala jana.
Ile kona imepigwa. Sasa itakuwaje litakuwepo goli kama ile Shabalala ile kafunga kwa bahati mbaya? Nani atafunga kwa bahati mbaya? Magoli yote yalikuwa mipango.
Nani kafunga kwa bahati mbaya?
Si Shabalala nakwambia.
Mimi bana, nikuulize swali kidogo. Inaonekana safu ya Simba kwenye ushambuliaji kidogo haikuwa beta sana, ndio maana mpaka goli kaja kufunga Shabalala, au ni mchango wa timu?
Na sio lazima kwamba kila mechi wewe utaperform, haipo hivyo. Jana mechi nzima ukiangalia, yani kuna baadhi ya wachezaji kwanza walikuta mpira umemkataa kama huwa mpira haukuwa vizuri ule. Kila mpira alikuwa akipokea alikuwa anaupoteza. Na sio kila mechi wewe utaperform.
Auoni Ahoua kama sio mechi yake tu ya kwanza, mashabiki wa Simba wanamlalamikia hana spidi, hana maamuzi ya haraka.
Hapana, hapana, hapana. Nadhani imezidi tu ni mechi ya jana, kwa sababu hata kwenye ligi kuu yeye ndo anaongoza.
Hata mechi na Bravo mashabiki wa Simba walilalamika, na ndio maana mpaka kocha alifika hatua akamtoa.
Alimtoa ndiyo sawa tukatai, lakini ana faida yake. Kwa kama mimi mshabiki wake au mwenye timu naoshabikia, mimi bado sijamshusha vyeo, bado ana faida yake. Faida yake ipo, mimi naiona.
Wale vijana washachoka tayari wale bwana.
Wamechoka ndio unalinganisha na wazee wako.
Wewe bwana, wale vijana washachoka.
Unawalinganisha na wazee wako.
Washachoka. Wale hawezi kwenda kwa hawana mwendelezo wa miezi 6 wale wachezo wawe kama hao waliokuwa wanatokea.
Wewe shuti Aziz Ki anapiga utafikia anacheza na mwanae.
Wewe mwenyewe unamuona yule hata Ateba tayari.
Haya tayari.
Wewe Ateba jana umeona kazunguka. Ateba unamjua, umeona jana kazunguka Ateba.
Haya wewe huyo.
Ateba alikuwa anacheza kati baada ya kucheza mbele Fuadi.
Sasa Ateba utamlinganisha na Aziz Ki?
Sasa Zikini Fuadi kwani? Kwani kina nini mshambuliaji kinara?
Haya wewe mchezaji gani ambaye ni hatari kwako?
Bwana Zikini mshambuliaji kinara.
Wewe kwako pale mchezaji gani ambaye hatari?
Usimlinganishe mimi, linganisha na wenzao jana wewe mpaka nafikia nani huyu nani Hamza anaenda kufunga mwenyewe, sikaona kwamba matokeo kule atoi, bora yatoe tu matokeo huku.
Wewe si ndio una timu nzuri? Wewe si ndio una timu nzuri? Sawa, mimi na timu mbovu. Wewe si una timu nzuri.
Sikusema na timu mbovu wewe, nimesema hivi, wewe umesajili vijana wale, vijana wavulana wale ndio tayari ishafika mwisho pale. Kila mtu mtasema tu anakuwa na siku nzuri, hakuwa na siku nzuri.
Na ndio ni magoli mengi au wavulana hao. Na hao wavulana ndio ni magoli mengi.
Sisi wale wazee unaoona wale walikuwa na muendelezo wa mwaka mmoja na nusu.
Wana magoli 16 wazee.
Umeelewa? Wale vijana unaoona wale wazee wanaoona wale walikuwa na muendelezo wa mwaka mmoja na nusu.
Wazee.
Wale wazee tumetoka nao kwenye shirikisho, tumekuja kwenye klabu bingwa, tumekuja kwenye ligi kuu, wale wazee wale unaona.
Haijalishi, haijalishi. Haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Vijana hawa wa Simba nimekwambia hawana mwendelezo wa miezi 6, wale hawana mwendelezo wa miezi 6 wakaleta matokeo pale Simba hawana.
Na ambao
Kama muamini utaona.
na mimi nalikubali.
Hebu nataka ni
Na mimi nalikubali. Na wataleta matokeo mazuri.
Asubutu.
shabiki wa Simba.
Mimi na wewe nani ana magoli mengi?
Shabiki wa Simba. Nataka tuulizane kitu kimoja. Hauoni kwamba maneno ya kocha ndo yanasadifu sasa hivi kwa kusema baadhi ya wachezaji wanakosa pumzi, hususani uwezo wao kucheza ni kipindi dakika 45 za kwanza tu?
Hapana, mimi nadhani kila mechi inakuwa na uamuzi wake na kila mechi inakuwa na falsafa yake. Lakini kusema kwamba eti wale wanachoka na kati bado vijana. Ila ungeniambia upande wa pili kweli wanachoka kweli, wanakata moto kweli. Upande wa pili wanakata moto kweli.
Lakini inaonekana kama mnafanana kwa sababu Yanga
Hatuwezi kufanana, hatuwezi kufanana eti kijani na nyekundu. Hatuwezi kufanana hata kidogo.
Mimi
taping ya uchezaji uwanjani.
Hatuwezi kufanana kwa sababu hata tukiangalia tukija kuweka kwenye
Simba jana kafunga magoli kipindi cha ngapi?
cha pili.
Yanga juzi kafunga magoli kipindi cha ngapi?
Funga kipindi cha pili.
cha pili,
Hamuoni kama wote mlikuwa mmepoteza upepo?
hatuwezi kupoteza upepo.
Na nyote kipindi cha pili mmefungwa magoli mawili.
Sawa, haijalishi kwa kusema kwamba tumekata upepo, ni falsafa tu ya mchezo wenyewe.
Kwa hiyo
Nadhani hata na mvua yenyewe jana imetuathiri kidogo.
falsafa ndio imelazimika.
Nadhani hata na mvua nao imetutoa kwenye mchezo.
Wenzenu wakucheza juani.
Sasa wale miili yao na sisi tulivyo ni tofauti. Wao kwanza ukija kuangalia hata falsafa yao wao ni kule. Baridi ni kama kwao, tofauti na sisi. Kwa hiyo imetuathiri na hicho.
Unajua mimi utofauti wa Yanga na Simba sasa hivi upo katika maeneo mamoja tu. Upo katika maeneo ya walimu. Basi sisi Sani Ramovic sisi hatuwezi kumlaumu.
Hilo mimi naweza nikakukubalia.
Hatuwezi kumlaumu kwa sababu ndio kwanza mechi
Wewe una kocha. Wewe una kocha.
ni naye kocha.
Wewe una kocha, una shati lile nalo kocha yule.
Sasa mechi ya pili tu mimi namlaumu vipi huyo mtu?
Lile shati sio kocha yule, wewe una kocha wewe.
Bwana, mechi ya pili tu mimi namlaumu vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi yule upepo anaotembelea nao Gamondi. Yeye bado hajajua kwamba sasa yule kishapata kikosi lini?
Anatembelea upepo gani bana? Anatembea upepo wa nuksi ule. Ule upepo wa nuksi. Ule upepo wa nuksi yule mle hamna kocha.
Wewe bwana unazungumza maneno kumbe hata uelewi bwana.
Mle hamna kocha.
Unazungumza maneno hata uelewi.
Na ninakwambia wewe kama ungemwacha Gamondi wewe hizi mechi mbili zote wewe ulikuwa ufungwe.
Na nani?
Kwani wewe umecheza na nani umeshawasahau? Nikukumbushe na kibao. Wewe umecheza na nani?
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba ugeni wa kocha ndio unasababisha sisi tufungwe.
Ndio maana yake.
Sasa ndio nakwambia, ndio maana nakwambia sisi eneo hatujafanana. Wewe nani kocha wako anazeeka nayo ile timu. Bado hajajua tu mchezaji gani pale.
Hawezi kuzeeka nayo kwa sababu ukija kuangalia mimi na wewe nani anajenga timu? Mimi bado najenga timu.
Sasa wewe yaani wewe ukishinda timu yako mzuri, ukifungwa unajenga timu. Hapo kwanza hicho kichaka tu tukibomoe leo hicho.
Mimi nimebomoa kila kitu.
Hicho kichaka ngoja kwanza.
Mimi nimebomoa kila kitu mpaka golikipa. Wewe mwenyewe unajua hilo.
Hicho kichaka tukibomoe.
Na maana bado mimi najenga timu.
Timu kubwa hizi.
Wewe wachezaji una miaka nao huu wanne unaenda nao ni wale wale. Na maana wewe ndio ulikuwa mwenye falsafa zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi kila kitu pale nimetoa. Nani wewe unamuona ambao amemaliza mwaka? Tuachane na wandani. Wote nimesajili wapya.
Sasa umesajili kuja kuwafundisha mpira.
Kwa hiyo ina maana mimi kupata matokeo ni kwa kupata matokeo au kukosa ni sawa.
Umesajili kuja kuwafundisha mpira au kuja kucheza mpira.
Waje wacheze mpira.
Sasa unasemaje unajenga timu? Timu inajengwa uwanjani.
Najenga timu na maana kwamba mimi
Timu inajengwa katika usajili, katika scout ndio inajengwa timu.
usajili ndo ule.
Sasa scout kama kashafanya usajili ajenge timu uwanjani. Yaani wewe upo kwenye mashindano afu unaniambia mimi
Na katika mwaka ambao nimetumia pesa nyingi kusajili mwaka huu.
sasa umesajili kitu gani? Wenyewe ushasema au wenyewe anaonekana matokeo yake yamekuwa mabaya, umesajili nini?
Nimesajili
Ateba tunamuona vile mechi ya ngapi hajaleta matokeo.
nani?
Ateba.
Ana mchango wake.
Mchango wake upi? Sasa mchango wake ndio sana mchango wa Chama tu.
Chama amecheza lini?
Mchango wa Ateba sasa ni mchango wa Chama tu.
Chama amecheza lini?
Wapi?
Kwenye ligi kuu.
Muda mrefu tukacheza
Ana magoli mangapi tangu umemsajili?
Chama, kwani ni mshambuliaji kinara?
Baleke yule mzee hajacheza naye.
Hajacheza. Hajacheza.
Duple,
Hajacheza.
Aziz Ki,
Sasa wewe unashindana na Korea, wewe umetoka wewe.
nakutajia wazee wako wote ambao amemzidi huyo unayemtaja.
Hao wote sio washambuliaji, kwani Yanga ifungi ligi kuu haifungi?
Amemfunga nani?
Ushasahau sasa.
Amemfunga nani?
Sasa zile pointi 28 kapataje?
Wewe mfungaji maalumu kwanza hapo ulipo hauna, una mafungaji mabutu, yote mabutu yale mazee ishatumika yamechoka.
Wewe una mfungaji maalum. Wewe niambie mfungaji maalum nani?
Ndio maana unamkuta huwa ametupia, Ateba ametupia.
Mfungaji maalum nani?
Hemu nataka niulize kitu kimoja. Msimu uliopita mfungaji namba 1 alikuwa nani?
Aziz Ki
Twende hapo hapo kwa upande wa Yanga, mfungaji namba 2 alikuwa nani?
upande wa pili
Nani?
anamjua yeye mwenyewe.
Msimu uliopita, sasa tusaidiane kitu kidogo tu. Hata msimu uliopita Yanga hawakuwa na mfungaji maalum.
Hatukuwa na mfungaji maalum.
Wachezaji wao walio wengi zaidi ya wachezaji wanne walifunga goli 8 zaidi.
Alochukua kiatu ndio huyo mfungaji maalum.
Pacome alikuwa na magoli, Nzengeli alikuwa na magoli, Aziz Ki alikuwa na magoli.
Alochukua kiatu brother ndio huyo mfungaji maalum, kwa sababu ni mchezaji ambaye amewazidi yote. Kwa ndio huyo alikuwa maalum.
Yaani sisi hatuna mchezaji maalum wa kufunga goli.
Nani alichukua kiatu?
Kama ulikuwa nyinyi hamna mchezaji maalum wa kufunga goli, lakini anafunga goli wenyewe. Hamza anafunga goli kwenu. Unaona bwana mwingine anafunga kule. Yaani nyinyi hamna mchezaji maalum.
Kama Nondo tu vile vile na yeye.
Nondo hajawahi kufunga goli kwetu.
Hajawahi.
Hajawahi.
Yeye alimpa Pistau.
Nondo hajawahi kafunga pesa sio Nondo.
Assist imetoka wapi?
Hajawahi.
Assist imetoka wapi?
Nondo hajawahi kufunga goli. Hamza hii ni mara yake ya pili na anafunga goli mbili kwa wakati mmoja jana.
Kwa hiyo unasemaje?
Tunasema nyinyi mna wafungaji wazuri.
Na ndio maana tuna magoli mengi mpaka sasa hivi.
Ndio maana magoli mengi mkiongezea na yale au ya leo jana.
Unaona magoli 16 sijui 17 yale. Ndio maana magoli machache kwa sababu hata wafungaji wako wenyewe ishakuwa mabutu, yamechoka, mwili unataka, falsafa haipo.
Bwana mimi hebu turudi tuzungumzie Yanga yetu bwana.
Unasemaje?